Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Huu ni mwezi wa upendo na kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka. Milioni 1 kwa ajili yako na milioni 1 kwa ajili ya umpendaye.
Bado ndo kwanza inabidi mtusubiri tuende wote.
Okay, Linah, mambo vipi?
Poa, mambo.
Poa, pole sana na msiba.
Asante, nashukuru.
Linah, wewe ni zao la THT. Unaweza kutuambia kwa historia fupi kidogo?
Okay, mimi nakumbuka kulikuwa kuna shindano moja la redio ambalo lilikuwa linaitwa Nyuki Live. Walikuwa wanafanya kutafuta wasanii, watu wenye vipaji. Kwa hiyo nilijaribu bahati yangu, then nikapigiwa simu kwamba nimeshinda. Yes, kwa baada ya kuambiwa nimeshinda, tukakutana. Nakumbuka tulikuwa mimi na Ben Pol ndo tumetokea kwenye hilo shindano, then tukapelekwa THT. Tukapelekwa THT ndo tukatambulishwa kwa bosi wetu Ruge, na namshukuru Mungu alituinterview pale tena na akafurahi, akafurahishwa na kipaji changu. Basi tokea hapo ndo mimi nilipoweza kukutana na bosi Ruge na nikapata kujua yeye kama ndo bosi wangu, kwa sababu ndo alikuwa kama mkurugenzi wetu pale THT, Tanzania House of Talent. Yes, kwa hiyo hiyo ndo historia fupi ya mimi mwanzo, kitu gani ambacho kilifanya mimi na bosi Ruge tukakutana.
Na labda kwa wengine wanamfahamu Ruge kama mfanyakazi wa Clouds na kama miongoni mwa waasisi wa THT, hawamjui kwenye aside life. Ukitoa kama bosi, alikuwa ni mtu wa aina gani?
Alikuwa ni mtu mzuri tu, nisiwe muongo, na kitu kikubwa ambacho nilikuwa nampendea ukitoa ubosi, alikuwa ni mtu ambaye unajua ubosi upo kwenye kazi, lakini kwenye vitu vingine hamna ubosi. Vitu vingine naongelea ni kama alikuwa ni mtu ambaye atufuatilii maisha ya kazi tu, anatufuatilia hadi maisha yetu binafsi. Wazazi wamekula nini, wamelala wapi, mmeishije, wanaumwa, wako vipi, unajua ni tofauti na mtu mwingine, mkiwa kwenye kazi ni kazi, vitu vingine mtajijua mwenyewe. Kwa hiyo hicho ndo kitu kingine kwa bosi Ruge ambacho kilikuwepo. Ni mtu ambaye alikuwa anajali maisha yetu ya nje na kazi. Ndio maana tunamuita baba. Yes.
Na kwako wewe ni kitu gani kikubwa kimepotea baada ya kumpoteza?
Nimepoteza kitu kikubwa kwa sababu kiukweli baadhi ya kazi zangu nyingi nilikuwa siwezi kufanya bila kumshirikisha. Na nakumbuka hadi kazi yangu ya mwisho Koleza nilimtumia, kumbe alikuwa ndo ameanza kuumwa, lakini namshukuru Mungu alinijibu. Akaniambia, Linah, nimependa safi sana mnavyojituma, na akaniambia kwamba nafurahi umebadilika. Yaani unajua kuna vitu fulani vya ushauri ambavyo alikuwa ananipa na ilikuwa ni voice note, kwa sababu nafikiri alikuwa hawezi kutype. Yes, kwa hiyo hicho ndio kitu kikubwa ambacho nakikumbuka kwa boss, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa ananipa ushauri. Nilikuwa siwezi kufanya vitu vyangu yani bila kumshirikisha kitu chochote kile. Yes.
Pole sana na msiba. Labda kuna kingine ambacho ungetamani kushare ambacho pengine watu hawafahamu kuhusiana na Ruge Mutahaba?
Mimi nafikiri hamna mtu ambaye hafahamu kitu chochote kuhusu boss. Ndio kama nilivyosema hapo mwanzo, Ruge Mutahaba alikuwa ni mtu wa watu, alikuwa ni mtu mwenye upendo, alimpenda kila mtu. Hakuwa anajali wasanii tu, alikuwa anajali mpaka watu wengine wa pembeni, hadi jamii, especially kwenye ile nani yake ya fursa ile ilikuwa inasaidia watu wengine, ilikuwa inasaidia mpaka jamii. Kwa hiyo naweza nikasema ni mtu ambaye alikuwa ni mtu wa watu, yani ni mtu wa watu. Yeah.
Pole sana na msiba. Asante sana kwa muda wako.
Thank you.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.